Gilly Bonny Online TV.
Nitasema yatakao yauzi, lakini nasimamia sheria, nasimamia usalama. Kwa hiyo sihitaji makofi yenu, kama ambavyo waliongea Lusinde makofi mengi, ameongea huyu makofi madogo. Mimi msipige kabisa makofi. La kwanza, niko hapa nimemsikiza Lusinde. Mkishakuwa na viongozi ambao hawana ukweli, viongozi wasiokuwa na ukweli, ndio tunafikia hapa. Swala la sisi kukutana na wamachinga, mimi ni mkuu wa mkoa, nina mkuu wa wilaya, ndio serikali. Mimi nataka kukutana na wamachinga. Hivi mkuu wangu wa wilaya atajisikiaje? Ana watu wake katika uongozi wake, halafu mumruke mkuu wa wilaya mwenye uwezo, na katika wakuu wa wilaya huyu ni mmoja wapo mwenye uwezo. Halafu wewe Lusinde unataka kuahirisha tatizo kwa sababu hujaonana na mkuu wa mkoa, wakati mkuu wa wilaya unakutana naye kila siku. Huyu hapa, tuseme ukweli. Na wewe umefanya kazi kubwa sana soko lilipoungua, leo unataka kuhamisha, eti tulitaka kukutana na wewe. Huyu hapa. Hili ndio tatizo linapoanzia. Na hili tatizo ndio linapoanzia, anachoongea na mkuu wa wilaya hakifikishi kwenu kinachotakiwa. Hapo tutapata tatizo. Bora tuwe wa kweli, na mimi nataka niwe mkweli. Swala hili hapa nataka niwahakikishie kwa namna mlivyo sasa mnavyofanya biashara, lazima mshukuru serikali. Tumesema watu wapate riziki. Hamko katika mpango, hampo katika mpango, lakini tunasema tunaanzia wapi kwanza? Mmenielewa? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajali wafanyabiashara wadogo wadogo, na nataka niwahakikishie hata kikao cha baraza la wafanyabiashara machinga mliwakilishwa. Uongo? Wameenda Ikulu. Inaonyesha namna ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wamachinga Tanzania. Hivi tu mlivyo, tulitaka tuje tuseme mbona hapa pana watu, acheni njia hapo, watu wataenda wapi? Kwa kuanzia unafanya nini? Ndio maana tumewaacha kwanza, ili tuje na solution kwamba tunaposema hapa pawe hivi, mnapelekwa wapi? Lakini linapokuja swala la usalama, hilo halihitaji subira. Hatujui saa wala muda. Leo hapa nilipo, kwanza kwa taarifa yenu, mimi nimezaliwa Ocean Road, nimekulia Kilwa Road, mimi ni wa hapa hapa, ni mtoto wa mjini wa hapa, naijua Kariakoo vizuri. Hapa kusingekuwa na malalamiko. Hii ni njia ya watu wa kupita kwa miguu. Uongo kweli? Hili hatulioni? Hatuoni kwamba watu wanagongwa hapa? Nikisema hapa na mkurugenzi wa UDART atasema watu hawagongwi hapa. Lakini kwa sababu watu wote wanatembea kwenye barabara, eneo la watu kutembea njia za miguu hazipo. Hilo nalo linahitaji tuseme kwamba basi hamna serikali. Na kazi yangu ikitokea maafa wakagongwa watu 20 hapa, nitajibu nini? Mmenielewa? Kwa hiyo huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Leo hii tuseme haki ya watembea kwa miguu imeondolewa hapa. Uongo kweli? Wanatembea wapi? Wanapita barabarani. Kwa hiyo nataka niwaambie, nimekuja hapa sijaja kutoa tamko kwamba wamachinga wote ondokeni. Nimekuja la kwanza, nataka road reserve hizi. Lusinde, Mkuu wa wilaya, kutaneni hawa walioko kwenye road reserve, tunafanyaje? Mmeelewa? Nyie mlioko hapa, nitataka hapa pawe wazi, kule kuwe wazi, lakini hawa watu wanakwenda kufanya biashara wapi? Lazima kamati yenu ikae na mkuu wa wilaya, tutafute hao majibu. Lakini kingine, tunao uwezo, mkakaa mkapanga, tuna mitaa mingi, tukaa tunasema leo tunafunga mtaa huu, watu watafanya biashara, mtaa unafungwa na inakuwa inazunguka hivyo hivyo. Maana hatuwezi kufunga mtaa mmoja, maana yake tutaleta kero kwa watu wengine baadaye. Tunasema leo tuko mtaa fulani umefungwa, watu wafanye biashara siku mbili tatu. Leo mtaa fulani unafungwa, lakini Kariakoo yetu wote tupate riziki. Lakini hili hapa, hili la road reserve, leo ndugu zangu wa machinga niwaambie na mama ntilie, tunawapenda. Kuna mtu ambaye ameshaona kuanzia airport mabanda, mtu anapika tu muda wote kuanzia airport mpaka kwa Mfugale, inawezekana? Leo nenda kivukoni hapo, watu wanapika. Hatuwezi tukawa tunapika kila maeneo, tutawaambia hapa usipike, hapa kapike. Kwa hiyo naomba tamko langu la leo ni kwamba mkuu wa wilaya Lusinde na kamati yako mkutane, muwaratibu watu wote walioko katika hizi njia walizofunga, alafu tuone katika hii wiki moja tunaamua nini na watu waende wapi. Hilo halina mjadala kwa sababu ni kwa ajili ya usalama, lakini mje na mapendekezo, mitaa gani ifungwe watu wafanye biashara, lakini katika njia zote, kwa maana ya Dar es Salaam, sio Msimbazi, Dar es Salaam mzima, njia za wapita kwa miguu ziwe wazi. Isije akasema mbona umewaambia hapa tu wengine. Dar es Salaam njia za wapita kwa miguu ziwe. Kama huko vijana pale umewazuia watu njia, huko CBE umewazuia watu njia, lazima upishe njia, lakini mwaratibu. Baada ya hapo tunawapeleka wapi? Lakini pia tutaanza kuhakiki na vile vitambulisho, kwa sababu kuna watu, nendeni pale CBE, mtu ana kitambulisho, ana duka la jumla, ana shehena ya maji, ana soda, hamjaona? Ana mtaji zaidi ya milioni 10, ana kitambulisho na bado amezuia njia. Hivi yule unamfanyaje? Umpelekee TRA? Kwa hiyo lazima muangalie, na TRA wataanza kuassess, kuangalia hawa watu kweli bado wako katika kile kitambulisho, lakini wapo wengine wanafanya lakini hata kitambulisho hamna. Lazima tutapita kote huko. Serikali hii inawapenda, lakini tuheshimu sheria kwa ajili yetu, tusije tukaminya na haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.